Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru. Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru, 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 eh. Tuko huru, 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 eh. Huru kweli.
Na mtazamaji wa Nyota ya Mwanamke, ni ukaribishe tena katika kipindi chetu pendwa cha Nyota ya Mwanamke. Jina langu ni Eve Anthony Kazimoto. Kurasa za Instagram nitafute pale kwa jina la Eve Kazimoto, kurasa wangu binafsi, na ukurasa wa kipindi unaitwa Nyota ya Mwanamke. Nitafute hapo tuweze kuyajenga kikwetu kwetu. Bila kusahau pia katika runinga yako kuna namba hapo inaonekana. Namba hii ni kwa ajili ya maoni na ushauri ama chochote kile ambacho unapenda kuungana na sisi. Hii ni Nyota ya Mwanamke. Leo hii tuna mwendelezo wa mada yetu iliyokwisha, ilikuwa ikisema kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke. Je, kuna ukweli wowote juu ya hili? Nikukumbushe tu kipindi kilichopita wenzetu walisema hapana, adui wa mwanamke sio mwanamke, kwa sababu wanawake tunapendana, tunaheshimiana, tunajaliana. Lakini leo niko tena na wanawake wengine, mada bado ni ile ile. Hebu tukasikie na wao wana yapi ya kusema, ni kweli ama sio kweli, na kama sio kweli kwa nini? Langu jina Eve Anthony Kazimoto, niko na kina mama. Karibuni katika Nyota ya Mwanamke.
Asante mtangazaji.
Tungependa kufahamu majina yenu, ukianzia pale.
Kwa majina naitwa Mkamiti Karumba, ni mjasiriamali.
Mimi naitwa Flora Milanzi, mjasiriamali.
Endaeli Mzirai, mjasiriamali.
Delfina Kavishe, mjasiriamali.
Safi sana. Leo niko na kina mama, wengi wao ni wajasiriamali. Sasa tukaone na wao changamoto zipi wanazokutana nazo, kwa sababu hawa ndio wanaamsha amsha kule mtaani katika kufanya biashara, wajasiriamali. Niko na kina mama wenzangu. Karibuni. Leo mada yetu ilikuwa nasema kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe. Adui wa mwanamke ni mwanamke. Je, hili lina ukweli wa ungwana? Karibuni.
Ni adui mwanamke ni mwanamke mwenyewe, ni kweli,
Kwa nini kweli?
kwa sababu sisi akina mama elimu yetu ni ndogo. Ni ndogo kwa sababu gani? Tunatofautiana viwango vya elimu, viwango vya maisha, na sisi akina mama kwa ujasiriamali wetu tulionao mitaani kwetu, tunakutana na akina mama wenzetu.
Sawa.
Yule mama anakujaje kuwa adui kwa mwenzie? Ni kwa sababu kupitia kile ulichonacho, utakapomshirikisha kitu ama atakapokuuliza kitu, sasa utaona kwa nini nimsaidie afanikiwe, si ndio? Naweza nikamsaidia akafanikiwa zaidi sana, ama tukakutana mimi na fulani tukatengeneza kitu, si ndio? Lakini the way jinsi kitakavyomfikia yule mtu itakuwa ni ametengeneza bifu pale katikati, hakipeleki kama kilivyo. Kwa hiyo badala ya kupeleka kile kitu kikazaa kikamsaidia yule mwanamke, yeye anakigeuza, anakibadilisha, kinakuwa kuwa adui. Na ndio maana unasema adui wa mwanamke ni mwanamke kwa sababu hiyo. Endapo ungekuwa umetengeneza kitu cha kumsaidia kwamba alifika sehemu akauliza kitu na akaelekezwa na akaweza, huo hatuwezi kusema ni uadui. Lakini nitakapomuuliza kitu, atakaponijibu, atakapokipeleka kwa mama fulani, hapa katikati ametengeneza kitu mpaka kilipomfikia yule mama kimekuwa ni uadui. Wewe unajua nilitoa tamko nikasema hivi nikafanya hivi kwa ajili ya kumsaidia mtu, kumbe yeye alivyoondoka alienda kutengeneza yeye kama yeye. Kwa hiyo wewe unakuja kuniona mimi ni adui, kumbe si adui. Kwa hiyo tunarudi kule kule kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe.
Okay.
Nakubali mada kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe, kwa sababu kwanza mwanamke ndio chanzo cha kurudisha nyuma maendeleo.
Ndio. Safi.
Tukichukulia katika ngazi ya familia, tukichukulia mifano michache, mama ndio huwa sababu ya kugombana na wadada wa kazi.
Sawa.
Unaona? Ikija ya pili kwenye familia sasa, hiyo kwenye jamii. Ikija kwenye familia, mama ndio sababu, yani mama ndio sababu ya kugombana na mama mkwe. Au tayari wote ni wanawake.
Wanawake hao.
Umeona? Na yote hiyo ni kwa sababu ya aidha, sijui kama ni udogo wa elimu, kwa sababu hata wanaume wako ambao wana elimu ndogo, ila ni mtazamo ambao umejengwa kwenye vichwa vyetu Kwamba mwanamke atakapokushinda, yani sijui niongeaje, mwanamke atakapokushinda, yani atakapokuwa juu atanishinda, yani unatafuta njia ya kumrudisha muwe sawa.
Sawa.
Kwa hiyo ni kweli usemi unaosema mwanamke ni adui wa mwanamke mwenzie kwa pointi kama hizo.
Adui wa mwanamke. Okay. Ehe, mwingine?
Asante ndugu mtangazaji, mimi naungana na wenzangu kwamba kweli adui wa mwanamke anaweza akawa mwanamke mwenzie. Kwa sababu gani? Naanza hata kwenye familia. Kwa mfano kwenye familia, tunajua kiongozi wa familia ni mama siku zote.
Ndio.
Lakini ikiingia changamoto yoyote, lawama yote ni kwa mwanamke. Changamoto ikiingia katika familia, anaanza kulaumiwa ni mwanamke. Wawe mawifi au mama mkwe au nani. Na ukifanya mchezo hata baba mwenyewe anaweza akaona changamoto hii sababu yake ni mwanamke. Na tukirudi katika mitaa yetu au katika jamii, mwanamke anaweza akawa ni adui aidha kwa wanawake wenzake au katika jamii. Kwa sababu gani? Wanawake upokeaji wetu au upelekaji wa taarifa. Tuna upelekaji, yani wengine wanasema wanawake, unaweza kukuta mwanamke hana kifua. Anapokuwa anaambiwa kitu, badala kwanza atafakari aone mbele itakuwa nini, ana uwezo wa kulipokea akalifanya likakuwa, na wewe unafikiri unaleta amani, matokeo yake ikawa sio amani, ikawa ni changamoto kinyume na ilivyo agenda ilivyokuja. Mtoa taarifa au mpokea taarifa anaweza kukuletea taarifa iliyo nzuri au pia iliyo mbaya. Baada kwanza mwanamke uchuje, unaanza kupaniki. Wanawake tuna panic. Una panic, na unapo panic ule ujumbe kwa mfano unamwendea, huendi tena kwa amani, unaenda ukisha panic.
Wa moto, wa moto.
Na ukisha paniki hautapeleka habari njema. Yaani lazima itakuwa tu ni vita. Na matokeo yake utaonekana ni adui, au yule aliyekuletea taarifa ana uwezekano wa kuitwa ni adui, kwa sababu ukisha paniki hekima ya Mungu inaondoka. Ukisha paniki tu hakuna kitu ambacho utaongea kinyooke, lakini kama ungetuliza akili kingenyooka. Kwa hiyo unaweza ukawa adui kwa sababu gani? Mambo yote ukishalianzisha kwa kupokea taarifa, au kama wenzangu walivyosema, aidha au kimaisha, kibiashara au nini, tunashindwa sisi wakina mama kushirikishana uwezo. Hatushirikishani kutoka moyoni, labda mmoja mmoja. Inawezekana kwa mfano mimi naelewa kabisa hivi, na kumshirikisha mwenzangu kutoka rohoni, ni kwamba tunafikira kwamba atanizidi, na akinizidi ni hatari. Sasa tuna maduka kwa mfano, tuna frame hivi, kumweleza mwenzio 100 kwa 100, sisi hatuko kama wanaume. Mwanamume ana uwezo wa kunyoosha kitu na akakuelekeza na ukaelewa, lakini sisi wakina mama tunaona tu atanishinda. Hata katika elimu tuna watu ambao kwamba akiona wa mtoto wa mwenzie amefaulu au yuko vizuri, yani anaweza akageuka adui kulingana na, inawezekana kwamba anaonekana kama yuko juu, anataka kutushinda. Kwa hiyo adui wa mwanamke kuna uwezekano mkubwa kabisa kuwa mwanamke mwenzie. Hata zaidi sana naanza na familia, kuna uwezekano au katika jamii.
Okay, Mama Milanzi.
Mimi yote waliongea ni sawa kabisa. Mwanamke ana matatizo.
Okay.
Mwanamke akipata ni shida.
Shughuli tutaiona.
Mwanamke akisoma ni shida, na ndio maana hatuwezi tukawa na maendeleo.
Aha.
Mwanamke anaweza kawa adui yako kama utamdharau. Mwanamke hatakiwi kudharaulika, na mara nyingi ukiwa mwanamke unadharaulika hata kazini, kama mambo yako sio haendi vizuri, na kutomuonyesha mapendo. Wanawake wanapenda sana mapendo na ufanisi. Anapofanya kazi vizuri, umuone kweli anafanya kazi vizuri. Mara kadhaa tumeshuhudia jinsi viongozi wanawake wanavyoangushwa na wanawake wenzake, na ni lazima atakuangusha kwa sababu hapendi wewe upate.
Okay.
Sisi tuna chuki binafsi. Kwa nini apate yule, mimi nikose?
Sawa.
Anaweza akakupa hata kazi ofisini kufanya, unaweza usifanye ili muangushe mwenzio, ionekane kwamba yule ni mzembe, lakini kwa ajili ya roho binafsi. Wanawake tuna roho ambayo sio nzuri. Unaweza mtu hata ukavata vizuri, mtu pia hapendi.
Sawa sawa.
Lakini baada ya kukufuata hivi, mwenzangu unafanya fanyaje? Hiyo hakipo, kwa sababu naona akija kukuuliza ataonekana yeye yuko chini.
Hajui fashion.
Hataki kwenda kuchukua maarifa. Hatuwezi wewe ukajipeleka kwa jamani, hebu niambie mwenzangu unafanyaje? Hiyo ndio shida. Tuna wivu ule mbaya. Unamchukia mtu hivi hivi, na atakuangusha tu. Baadhi ya akina mama ni mahodari kuvunja hata ndoa za wenzao, wanavunja.
Ndio, naona.
Utashangaa mke wa mtu anaenda kwenye ndoa ya mwenzake, kisa anaona wale wanapendana. Sisi tuna chuki binafsi, na anaweza kakuzulia tu kama mtu anafanya kazi. Na kwa unaweza kaenda kanisani au kaenda kuimba kwaya, anaweza kwambia mkeo haendi.
Ana mazoea sana mwalimu wa kwaya.
Umenielewa? Watu wa kwaya hawafai. Mwanamke ameumbwa kuwa na mdomo, na mwanamke ni wachache sana anaweza akanyosha mambo. Na shida moja wanawake kukosa kazi. Sisi wanawake tunashinda kwenye nyumba za watu, utatoa neno hapa, unatoa neno hapa, unatoka hapa. Hatuwezi tukakaa nyumbani tukaongea na watoto wako, na ndio maana kizazi cha sasa hivi kina matatizo. Watoto wetu wameharibika. Unaondoka, mtoto anaondoka, mnakutana jioni. Na mlezi wa watoto ni mama. Unategemea mtoto, mwalimu ndio atakusomeshea?
Wapi?
Mtoto unampeleka shule anakuwa vizuri, akija nyumbani kwako mwanao anabeba mgongoni begi, ameweka vitu anavyojua, anaenda kuangalia TV kwa nyumba ya mtu, hujui ni kitu gani. Mama wewe unazunguka. Wamama tuna matatizo. Wanaume sio wote wana matatizo. Wanaume ana matatizo kufuatana na wewe mwanamke ulivyo.
Sawa sawa.
Sasa hata wanaume ni watu. Lakini mwanaume kama mwanamke unafanya kazi wala hana matatizo. Mwanamke atakuwa na matatizo, mwanamke ni kizurura mara huku mara nyumba hii, atakuacha atakapo alikuwa vizuri, ataongea.
Ndio.
Wanawake ndio chanzo cha matatizo, wanawake ndio chanzo cha kuharibu wanaume. Mwanamke anaweza kumwambia wewe leo nimekwambia usimpe mamako hela, kwa nini unampa? Lakini hujui kwamba bila yule mama usingemwona.
Hata usingemuona yule bwana.
Na sisi wanawake kwa nini tunavunja nyumba? Tunapenda kusikia, unaingia tu, nasikia wifi na mama wabaya. Kwa nini wewe ujaji kitu ambacho hujakiona? Nenda kwenye nyumba yako kaone. Ukishaona ndio utajua kwamba kipi kizuri, kipi kibaya. Na mwanamke unatakiwa ndio kiongozi. Mwanaume anapokosea ufanye nini? Sio mwanaume anasema mwezi tu usitumie, kweli usimtumie hela. Wewe utapendwa huko ulikoenda?
Huwezi kupendwa.
Wale watu wanataka hii, wanataka upendo.
Ndio.
Lakini sisi wanawake tunashindwa kutumia hicho kigezo kwamba mwanaume ana familia na mimi na familia, panga huku iende hii iende hii. Sasa wanawake, Mungu hajatupa hiyo karama, tunapenda kwetu ndio akajengewe akafanyiwe nini. Wanawake tubadilike.
Hey, mambo ni moto. Wanawake sisi tunaonekana kwamba tunajipendelea sisi wenyewe, hatupendi kule wanapotoka wenzetu au watu wapende wanawake wenzetu, kwa sababu kwamba humheshimu mama mkwe, humheshimu wifi au heshimu pia mashemeji, kwa sababu tu umekuwa mbinafsi, tuna ubinafsi. Kwa hiyo kwamba tunakubaliana kwamba wanawake sisi hatupendani kweli, na adui mwanamke ni mwanamke kweli, kwa sababu hatupendani. Haya ni maneno ya Mama Milanzi ameweza kutumalizia kwa staili hiyo. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tena tutaendelea kuzungumzia swala la mada yetu leo inasema kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke. Adui wa mwanamke ni mwanamke. Je, usemi huu una ukweli wowote? Hiyo ndio mada yetu mezani. Tukapata mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na Nyota ya Mwanamke.
Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru. Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru, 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 tuko huru, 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 huru kweli.
Na mtazamaji wa Nyota ya Mwanamke, tumerejea katika kipindi chetu cha Nyota ya Mwanamke, ungo ya pili. Jina langu ni Eve Anthony Kazimoto. Kupitia kurasa zetu za Instagram, tafuta page inaitwa, ukurasa unaitwa Nyota ya Mwanamke, ama ukurasa wangu binafsi unaitwa Eve Kazimoto. Facebook pia napatikana kwa Jina hilo hilo la Eve Kazimoto. Karibu tuyajenge kikwetu kwetu. Mada hewani siku ya leo ni adui wa mwanamke ni mwanamke. Je, kauli hii ina ukweli wowote? Ili kuyajua hayo na mengine mengi, endelea kuwa na sisi wanawake ndani ya Nyota ya Mwanamke. Okay, endelee. Mama Milanzi, nikumbushe kitu kidogo. Umeshaniambia adui wa mwanamke ni mwanamke na umetupa vitu. Ehe, tuambie.
Wanawake wabadilike. Mvunja nyumba ni mwanamke na mjenga nyumba ni mwanamke.
Ni mwanamke.
Na wanawake sio kwamba mwanaume hawezi akakupa kwamba mama hebu kafanya hivi. Hatupewi kwa ajili ya tabia zetu. Anaweza mwanaume akakupa taila, mama kajenge pale. Unajua kabisa watoto wako wako Dar es Salaam. Hawezi kaenda Masasi au Mbeya. Lakini wewe unatoa hela unaenda kujenga Mbeya, unaacha kujenga ulipo. Na ndio chanzo cha wanaume hawatuamini. Alafu wanawake tuna makundi mabovu.
Sana.
Hutafuti kundi lenye faida. Hata hii wameongea sana, sijui tuna vikoba nini. Vikoba pasenti kubwa ni vyao wenyewe, sio havisaidii familia. Mtu anafanya tu niwe na vikoba, lakini vyake yeye. Ungechukua kikoba zamani, mbona watu walikuwa wanakopa benki, si ndio? Vikoba hivyo hivyo waliweza kujenga, lakini wanawake sasa hivi, fuatilia mwanamke yote anayekuwa anacheza michezo, ana maduka, hana kitu hata cha maana, kwa sababu ni binafsi, anataka mwanaume ndio afanye, sio yeye. Lakini hela ile wote mkifanya mkikusanya, kwanza inakuwa na baraka na mnafanya vitu vyote vya maendeleo, na hata watoto wanaiga mfano wa wazazi, na ndio maana kizazi hiki hakiwi kizuri, kwa sababu wazazi hatuko vizuri, kutwa ni watu wa marumbano wa marumbano, na ndio maana watoto wetu wameharibika, sio kama zamani.
Okay, ehe, Mama Mzirai?
Mimi naweza kutoa mfano ulio hai kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe. Kuna mama mmoja alikuwa anaishi vizuri na mume wake. Yule baba akawa na mtoto wa nje. Yule mtoto akaja pale nyumbani akakaa, lakini alipotoka nyumbani mpaka anafika hapa mama hana taarifa. Kitendo cha kumuuliza, mwanangu, unakujaga mara kwa mara, lakini kwa nini leo umekuja bila hata kunipigia simu? Kesi ikaanzia pale. Kwa nini niulize? Hapa ni kwetu, ni kwa baba yangu. Lakini yule mama akajishusha ili aweze kuishi na familia yake vizuri.
Familia vizuri.
Mwisho wa siku, kitu ambacho kinachosababisha mwanamke au adui wa mwanamke mwenzie ni siku aliyompigia simu akamwambia, mama, sijapika sasa hivi kwa sababu hakuna kiberiti. Kiberiti ni shilingi 100, lakini kilizaa ugomvi ndani ya mwezi mzima. Shilingi 100.
100.
Mama mkwe alikuwa anampenda yule mama, mawifi walikuwa wanampenda yule mama, lakini shilingi 100 ya yule binti ambaye aliambiwa kwamba atoe panunuliwe kiberiti papikwe, mama mkwe kuanzia siku hiyo hakumpenda yule mama wala wifi wala nani.
Kavunja ikaharibu kila kitu.
Kwa hiyo sasa ile wale wanawake sasa ambaye ni mama mkwe na watoto wake wa kike wakaa kitu hiki wakawa wamempinga yule mke wa yule mtoto wake.
Kimoja.
Sasa tuone kwamba ni kweli, yani hiyo haitakaa ipingike. Adui wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe.
Ubaya wa siku moja unasahau mema ya miaka 2000.
Yes. Na ni mtu ambaye amekaa na mtoto wake muda mrefu, lakini kitu kidogo tu wale familia ambaye ni mama, mama mkwe, wifi, wote wameona ni kweli kwamba huyu mwanamke hafai tena, mpaka wakamtamkia wakamwambia, ungeoa kabila la kwetu mwanamke asingeweza kufikia hapa, ila kwa sababu umeoa kabila lingine, angalia inayotokea. Shilingi ngapi?
100 mleta mtafaruku.
Imeleta ugomvi mpaka umekuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo adui wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe.
Ehe, Mama Kavi.
Dada Mzirai amenigusa. Yaani haya hayapingiki. Ndio sababu mwanzoni naanza kusema ugomvi wowote ukitokea katika familia, anayetazamwa ni mwanamke. Yaani wanaume wala hawana ugomvi. Awe shemeji, awe baba mkwe, hana ugomvi wowote katika familia. Hata katika upendo, umeolewa katika familia, baba mkwe anakupenda tu mia kwa mia, anajua wewe ni mkwe. Akija kijana na msichana pale nyumbani, cha kwanza sisi tunaanza hivi.
Kushusha au kupandisha?
Kuanza kuangalia umemtoa wapi, ni wa wapi, kabila gani, amesoma, Ana elimu? Tunaanza maswali hayo, lakini baba haulizi, anajua kwamba amempenda yeye. Lakini sisi wamama ni lazima tuanze kuuliza ni kabila gani, umlete kwanza nimuone. Yaani tunashindwa kuelewa kwamba yule ni mkwe, lakini tunataka kuanza kumchukulia kama mwanamke. Yaani sijui nisemeje. Sisi wakina mama, yaani changamoto yetu hata katika jamii, ndio sababu mwanzo nilianza kusema hata katika jamii ikitokea kitu mwanamke hawezi kwanza kulivumilia, lazima alipuke tu.
Ana kifua.
Analipuka tu. Na mwanzo wa kulipuka ni mwanzo wa kuongeza matatizo. Hata katika familia ukitaka kuanza kulipuka ni umeanzisha vita. Ni bora ungekuwa mpole ukasikiliza au ukaelewa taratibu za ile familia ya watu, lakini ukianza kulipuka utaharibu kila mtu pale nyumbani, na zaidi sana wanafamilia wale watakuchukia we mwanamke. Na ndio sababu hata muda mwingine unasikia anasema ameoa Mswahili, kawa si mtu wa wapi? Bora hata angeoa Mchaga mwenzie, bora angeoa si nani. Ni kwa sababu sisi wamama tunachimbua chimbua, tunachokochoko, tunachokoza. Mwanamke gani yule? Kwani ukuona wanawake? Yaani tunayo, ipo, yani wala hatuwezi kupinga. Tujaribu kurudisha ili kwamba ile familia yake ifanane na familia ya, yani iwe ni familia hata ya mfano. Tusiendelee kuziachia wenzako amekuletea changamoto, badala umpe amani, unaendelea kumpanikisha. Akifika kwa sababu ameshaona kwamba ndio hivi, na yeye inawezekana asijiongeze. Akifika anaendelea kulipua hilo hilo.
Hekima ikamuondoka. Mkami.
Yaani wanawake sisi ni wabinafsi, na ndio maana hiyo inakuwa mwanamke ni adui wa mwanamke. Yaani tunajijali, tunajipenda, yaani tunapenda tuwe sisi kama sisi. Si kujijali kwa maana ya mambo ya maendeleo, hapana. Kwa mfano ubinafsi unakuja pale tunapotaka kufanya kitu kiwe chako peke yako, ndio kinachoenda kuleta changamoto. Mfano mzuri labda kama aliotoa hapo dada Enda, kwamba mtu amekutana na mwenzi wake, ila mwenzi wake ana mtoto. Sasa mfano mimi nimekutana na mwenzi wangu ana mtoto. Sasa mimi napata pia najaliwa mtoto. Yule namtenga, namkumbatia, lazima hapo iwe chanzo kwamba mwanamke ni adui wa mwanamke mwenzie. Kwa hiyo mimi nitakumbatia cha kwangu, nitaacha cha mwenzangu. Tayari nishaweka nini? Ubinafsi. Na mwisho wa siku yule baba hatuwezi kwenda level moja, hatuwezi kwenda barabara moja kwa ajili ya hiyo. Tuache ubinafsi. Na pili, nachoweza kuambia wanawake waache kujivisha mabomu. Yaani sisi vijana wa sasa hivi tunaenda kwenye ndoa tumeshavaa mabomu, ndio inayoleta mwanamke ni adui wa mwanamke mwenzie. Natoka huko nimebeba kwamba wifi ni mbaya, mama mkwe ni mbaya, yani ndugu wa mume yoyote mwanamke ni mbaya kwangu. Kwa hiyo hata wifi atakaponikosea kidogo tu, tayari mimi nina kitu changu kichwani nitalipuka. Kwa hiyo nachowaomba wanawake waache kuingia kwenye ndoa wakiwa wamejivisha mabomu.
Kwa hiyo tumekubaliana kwamba yote yanawezekana katika yeye atutiaye nguvu, au sio?
Ndio. Amen.
Mimi nishukuru sana mama wazuri, tumeweza kuzungumza vizuri. Nashukuru sana kwa muda wenu mlionipatia. Mungu awabariki sana na asanteni sana. Tuendelee kupeana moyo sisi kama wanawake katika kulijenga taifa la Mungu, kujenga jamii yetu, kujenga familia zetu. Tukishikamana inawezekana, au sio? Nashukuru sana. Mtazamaji, ikiwa ni Nyota ya Mwanamke, muona tumeweza kuzungumza vizuri na wanawake wenzetu. Nilikuwa na Mkami Kalunga, Flora Milanzi, Endaeli Mzirai na Adelfina Kavishe. Tumeweza kuzungumza mambo mazuri kabisa, na mada yetu ya leo ilikuwa kwamba ni usemi ule unaosema kwamba kauli au usemi unaosema kwamba adui mwanamke ni mwanamke mwenzake. Je, una ukweli wowote? Tumeweza kukubaliana ni kweli kuna ukweli, lakini ili kutoka hapo lazima tukubaliane kuyaacha yale mambo ambayo hayapendezi kwenye jamii, hayampendezi Mwenyezi Mungu, ila tujaribu kurekebishana na kuwekana sawa. Kila kitu kinawezekana tukikubaliana na tukiamua. Ukiona kama una tabia kidogo ngumu, acha muombe Roho Mtakatifu basi akushukie ili utoke pale ulipo uende sawa na wenzako. Tuache roho mbaya wanawake, tusichukiane, tupendane, tuelimishane na tusaidiane katika biashara, kukuza uchumi wa taifa na familia zetu kwa ujumla. Pita ukurasa wetu wa Instagram Nyota ya Mwanamke, ukurasa unaitwa Nyota ya Mwanamke. Ingia kwenye ukurasa mwingine wa kwangu binafsi unaitwa Eve Kazimoto.
Pia Facebook tunapatikana, na pia kwa maoni na ushauri usisite kupiga namba ambayo unaiona ama kutuma message na ukazungumza kile chochote, tuko tayari kupokea, tukaenda pamoja na wewe. Kwa udhamini wa kipindi hichi pia karibu sana, tutayajenga kikwetu kwetu. Palipokuwa na kina mama hapaharibiki jambo, tutayajenga vizuri. Till next time, bye bye.
Bye.
Tushikamane mikono, tusonge mbele.